Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Kwa moyo mkunjufu ni kukaribisha kunako udondozi. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tuanze udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wabunge waja na mbinu kukuza mapato, habari katika ukurasa wa pili. Uzalishaji nafaka waongezeka asilimia 26.2, habari katika ukurasa wa pili. Da yaanika mikakati kuboresha usafiri, habari katika ukurasa wa tatu. Chalamila, mabinti wanaletwa da kutumikishwa, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Askari Efata wajeruhi watatu, naibu waziri atoa kauli, habari katika ukurasa wa 4. EWURA yaitisha mkutano kujadili gesi ya magari, habari katika ukurasa wa 17. Lema matatani tuhuma za uchochezi, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika watumishi 11 kortini, hasara ya milioni 464, habari katika ukurasa wa 7. Israel yaahidi kutafuta Watanzania waliopotea, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, hali mbaya usafiri wa treni Dar, LATRA yatoa onyo. Ikiwa imepita miaka 10 tangu treni zianze kusafirisha abiria jijini hapa, mamlaka ya udhibiti usafiri wa nchi kavu LATRA imeonya ikisema usafiri huo haujakidhi viwango vya usafiri mjini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na picha ya baadhi ya abiria wakiwa wamening'inia mlangoni kutokana na treni kujaza kama walivyonaswa na kamera yetu. Kongamano la wanazuoni Afrika, Shivji, uoga uliua uhuru wa wasomi, afichua hofu ya kufuatiliwa ilivyotanda UDSM, mihadhara kufanyika kwa vibali, ataka wasomi kukosoa serikali bila hofu kwa maendeleo. Zitto azungumzia faida ya majukwaa ya wasomi nchini, habari katika ukurasa wa 4. Utata kifo cha mama ntilie na mteja wake, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Iringa, mamalishe aliyekuwa anauza mgahawa katika eneo la Mkwawa, manispaa ya Iringa, Swiga Mwakalobo mwenye umri wa miaka 35 na mteja wake Jacob Changa wamekutwa wakiwa wamefariki dunia ndani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Sababu kasi ya kuzaliana kupungua, habari katika ukurasa wa 6. Kiwango cha uzazi nchini kimepungua kutoka wastani wa watoto 6.2 mwaka 1991 hadi 92 hadi 4.8 kwa mwanamke mmoja mwaka 2022, utafiti mpya umebainisha. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Kutoka bungeni, wabunge waja na mbinu mpya kuzuia upigaji fedha za umma, habari katika ukurasa wa pili. Dedi Gunga vigogo 8 kizimbani, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni TAKUKURU ya baini madudu Kinondoni, yazibana halmashauri za Ubungo Kinondoni ziwasilishe TRA mamilioni ya kodi ya zuio kwa bidhaa na huduma, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Hoja kuhusu wananchi, EFATA yatikisa bunge, habari katika ukurasa wa 4. Wafanyabiashara nchini wajivunia Rais Samia, habari katika ukurasa wa 4. Wenye VVU 458 hoi kwa kukosa lishe, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika neke ya wang'ata sikio wanawake kuhusu mikopo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. DC Sumbawanga atatua mgogoro wa ardhi uliodumu kwa zaidi ya miaka 20. Israel yaendeleza mashambulizi yake Gaza, habari katika ukurasa wa 19. Wenye changamoto ya kodi ya majengo waitwa TRA, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Majira usome kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni waziri ataja vikwazo utekelezaji wa bajeti, wabunge wafichua mbinu maofisa wa serikali wizi mabilioni, habari katika ukurasa wa pili. Ukwepaji kodi, kupanda kwa bei za bidhaa, biashara ya magendo, kutodai risiti EFD, mabadiliko ya tabia nchi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. DC aagiza Lema kuhojiwa kwa madai ya uchochezi, mwenyewe ajibu, habari katika ukurasa wa 3. Wafanyabiashara Kariakoo hatimaye wataka aliyechoma moto atajwe hadharani, habari katika ukurasa wa 3.
Gazeti hili limeandika TGNP yajivunia miaka 30 ya mabadiliko mifumo ya sheria, habari katika ukurasa wa 4. Mwinyi azishukuru World Bank EU ushirikiano serikali ya Australia, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake wa mbele habari za michezo, Konate akiri anataka kuichezea PSG, habari katika ukurasa wa 22. Robertinho aacha timu wa Simba Sports Club, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi aihakikishia ushirikiano Australia, habari katika ukurasa wa pili. CCM ya wafariji waliopata maafa, habari katika ukurasa wa pili. RC Kitwana agiza tathmini athari za mvua, habari katika ukurasa wa 3. Guterres asikitishwa na mauaji ya watoto Gaza, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako some kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia aiwezesha PURA kuokoa shilingi bilioni 189, uzalishaji wa gesi asilia wafikia futi za ujazo bilioni 53.19, wazawa waongezeka kwenye ajira utafutaji mafuta gesi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. JWT yawahimiza wafanyabiashara kulipa kodi kwa hiari, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali wenye changamoto kodi za majengo wafike TRA, habari katika ukurasa wa pili. Bilioni 2.4 kutekeleza miradi ya maendeleo, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kazi imeanza, Robertinho amwagwa, sita out, kocha mpya atoa dira. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 7. Aziz Ki tuliwashika Simba hapa, Gamondi amaliza sherehe Yanga, habari katika ukurasa wa 17. Mwakinyo aibukia ulingoni Zanzibar, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sancho ya mkuta mengi United, habari katika ukurasa wa 18. Singida yalia na ugumu wa ligi, chama lawana kicheko tupo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Vini Junior kutumika kwa Mbappe Davis, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika UEFA leo Jumatano ni Arsenal vs Sevilla, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Championi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni baada ya Robertinho kutimuliwa Mbelgiji, kocha mpya Simba, Mgunda arudishwa, boli litatembea sana, Matola akabidhiwa zigo kuanza na Namungo kesho, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Max afungukia siri ya mabao yake, Gamondi awapa majukumu mengine MAP. Ni Coastal vs Yanga, mchezo unapigwa leo saa 12 kamili jioni. Kimeruka wachezaji Simba wachenjiana kambini, Manula atajwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Sports Club huku kileleni hatutoki ng'o, watamba bado Al Ahly. Kigogo mzito ahesabiwa dakika Simba Sports Club, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumatano leo. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya habari. Mikononi mwangu nalo gazeti Habari Leo lenyewe limeandika Robertinho aipasua Simba, 10 wapya waitwa Taifa Stars, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Coastal vs Yanga ni leo. Diamond ashinda tuzo ya MTV, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe limeandika Robertinho aacha timu wa Simba, takwimu zinawaumbua, jumla ya mechi 29 mashindano yote, kupoteza 2 ligi kuu, 1 kafu 1 ligi kuu, jumla mechi 18, kashinda mechi 15, sare mechi 2, kapoteza mchezo mmoja, mabao ya kufunga ni 45, mabao ya kufungwa 17, clean sheet 8. Hizi ni takwimu za kocha Robertinho. Sven atajwa kumrithi mastaa watano waingia kikangoni, Mangungu try again nao, habari katika ukurasa wa 23. Yanga yataka kazi moja leo Mkwakwani, habari katika ukurasa wa 23. Pochettino afungua milango kurejea Spurs, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii Katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwako kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.